Ladies and gentlemen, in the building, my people.
Boys and girls in the house.
Tuko naye mgeni ambaye sasa hivi alikuwa mwanahabari tu, alikuwa producer, na ushamuona probably kwenye KTN, ila sasa hivi ameingia kwenye mambo ya uendeshaji ndege.
Aha. Aha. Yeah.
Tuko na Tim Njiru in the house. Tim Njiru, karibu tafadhali.
Asante sana.
Karibu sana boss.
Asante sana.
Yeah.
Wow.
What is it? Nini?
Mlikula nini breakfast?
Mbona?
Hivi ndio inakuwaga daily.
My friend Clemo Mwende na DJ Young. Nasikia tu young sana. Maisha na bamba huko eh?
Yuko maisha iko hivi daily.
Wa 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 wa.
Monday to Friday.
Eh?
Wewe ukoje lakini?
Mimi niko tops kama nyani.
Ai. Mimi na vijana mambo pia.
Na kuja na zake.
Baragumu ndio hiyo imepigwa.
How are you feeling?
I feel good. Nasikia poa, nimerelax, mimi nakulaga vizuri.
Kitambo ni kuone. So when I think the last time I saw you ilikuwa kwa event ya DSTV.
Niambie.
You were hosting.
Ilikuwa kitambo.
Ilikuwa kitambo.
Kitambo, eh? Enzi na enzi.
I know.
Wa?
Do you miss media? Una
I do. Na miss, unajua media hawezi wacha nyuma. Hii ndio bread and butter, hii ndio inaleta do, hii ndio inaleta furaha, hii ndio inaleta kila kitu.
Hapo kwa furaha.
Unajumuika na mafans. Eh?
Ni muda gani lakini sasa umekaa nje ya shughuli ya media?
Kama wale mko nao. Nje. Unajua siwezi sema ni nje. Sababu bado kamera anashikilia.
Oh.
Nacheza behind the scenes.
Oh, chini ya maji.
Lakini ile active nimekaa kama miaka 6 hivi.
Oh, really? It's been that
Oh.
Let's say 2015, 2017 thereabout, 2017 thereabout.
long?
Hapo.
Kwa sababu hiyo event nazungumzia ilikuwa ni matime kama hizo hizo.
Matime sasa eh.
All right.
Kabisa.
Tuambie watu Tim Njiru ni nani kwa wale ambao labda hawajakufahamu wewe.
Tunaona kusikia sasa kwa mara kwanza labda nashinda au nani sasa?
Wacha tuzungumzie watu wako sai umri wa around 32, 33. Hao ndio nilikuwa nao tukianza. Walikuwa wadogo, Club Kiboko tukianza.
Oh, by the way, hiyo KTN ilikuwa ni Club Kiboko.
Wamkumbuka? Ngoja.
Oh, sio watoto ile.
Nilianza Club Kiboko. Kulikuwa na yule jamaa anaitwa Jimmy Gadhu.
Jimmy Gadhu ni wa oh, sawa. Yuko pia.
Ehe. Bas.
Yuko hata huku.
Tuko naye kwenye Spice.
Yuko huku na namsikia kidogo kidogo. So Jimmy ndio alinipatia kazi kwa kitambo.
Oh, really?
Club Kiboko na watoto, na nilikuwa nabadilisha sauti yangu sema, "Hi, how are you? Welcome to the show."
You were very jovial. Sasa nimekwambia kuna mwangalia nikiwa mdogo.
Na mpaka sasa mzuka nao lakini.
Azuka ni mwingi.
Na msiendelee hapo. Ngoja kidogo.
Azungumzia kwa mzuka bado.
Sawa. So nilianza na show ya watoi. Tukaanza hapo Club Kiboko, kutoka Club Kiboko nikaenda art scene. Hapo sasa ndio tukaanza sasa stories za usanii, eh.
Atinde.
Hawa wasanii wote tuanze na Jua Kali, Paul Nunda. Kwanza alikuwa daru moja na yeye.
Oh, really? Wapi?
Shepherd's Junior Primary School.
Oh.
Paul Nunda. Huyu mnamuita Jua Kali? Huyo jamaa alianza kurap tukiwa primary school. Yes, si ati ni kitu ilianza jana.
Really?
Hamna, hamna, hamna. Tulianza naye primary school, tulianza shule naye Shepherd's Junior.
Finally, kumbe Jua Kali alikuwa alisoma.
So yes, stories za usanii, stories za usanii.
Alisoma.
Alisoma.
Tumejua mtu alikuwa shule na unajua kuna ule mtu.
Alisoma.
Hizo jokes nazionaga Twitter ati kumbe nani alisoma.
Wacha tu ni mwendorse. Huyo alienda shule.
Sawa, tuko pamoja.
Alienda shule. Jua Kali aliniintroduce kwa wasee wengi, akina Clemo, akina Nonini. Tulifanya shows mob sana na wasee. Ilikuwa poa.
Let me ask you though, wewe umegrow wapi?
Ask me anything. Mi niligrow Buru.
Wewe kijana wa nai?
Nilizaliwa hapa naitwa Garissa Lodge.
Huh?
Unajua pale Garissa Lodge iko? Isich. Isili.
Yeah, napajua.
No, mimi sijui, mimi
Wewe unajua.
Napajua,
sijui.
Wewe unajua Garissa Lodge, Isili. Hapo ndo nilizaliwa.
Okay.
Toka hapo tukaenda tukasonga Buru. Huko ndo nimeishi. Mimi nimekuwa msee wa Buru all Eastlands, hiyo yote mnasema mitaa sijui gani gani gani, hizo vichochoro zote hata zile zimefungwa.
The whole time.
Huko ndo nimelelewa.
Umesoma pale, umesoma shule gani umesoma na?
Nilisomea Shepherd's Junior, hiyo ilikuwa phase 2 Buru.
Aha.
Bado iko. Na inasonga na inaendelea kung'ara.
Aha. Umetoka pale umeenda wapi?
Kutoka hapo nikaenda high school, Kangaroo School.
Ndoto ilikuwa gani kipindi chote hichi, Tim Njiru?
Ndoto ilikuwa tusipelekane mbali. Mimi nilikuwa napenda kuendesha ndege.
Really? From the word go?
Ngoja kidogo, nikiwa Shepherd's Junior tulikuwa na fursa ya kwenda trip. Tukaenda US. Mara yangu ya kwanza kupanda ndege nilipanda ndege nikiwa class.
Nenda trip US.
Nilienda trip US class 6.
Shule ambayo Jua Kali alisoma. Jua Kali ni vile atakaye kutuambia vitu.
Jua Kali alisoma.
Ni vile atuambiagi hizi vitu bwana.
Sisi tunaweza kwenda Tsavo East wapi?
Jua Kali hawezi sema hizi story.
Ati trip yenu Clemo mlikuwa mnaenda wapi?
Tsavo East wapi?
Ama kwa dip ya ng'ombe.
Unatuambia US.
Tukaenda US. Nishapanda ndege mara yangu ya kwanza, nasikia yule rubani anasema, "Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways."
Yote mko darasa la ngapi yote?
Nilikuwa class 6.
Are you serious?
Yeah, nilikuwa, yeah, I was in class 6.
What is the trip about?
The trip was, ilikuwa exchange program. Ile wanasema wale mastuda wamefanya vizuri daro, wamefanya sijui merit, vitu kama hizo. Na hiyo time tikiti ya ndege haikuwa ati vile pesa mingi sana. Haikuwa ati vile, ilikuwa kitu kama 15,000, 20,000.
But sasa hizo 15,000 ni kama 250 hiyo
Hapana.
Yote ilikuwa zipatikani pia.
time back in the day. Ama
1993 92 Z. Well, labda yeah.
It was a bit more.
Shule ilichangia, wazazi wakachangia.
Oh, okay.
So ilikuwa nusu nusu. Unajua unaweza saidiwa hapa na pale, tunafanya mchango. Watu wakasema huyu msee acha aende.
Ulienda peke yako?
Hapana, sikuenda peke yangu. Tulienda rende, tulikuwa wengi.
Oh.
Tulikuwa kitu kama 30 of us.
Lakini
So tunaenda kuishi na wase huko States, tulienda DC. Tukazungushwa zungushwa. Sasa kupanda ndege, my friend. Ile baridi tunasikia huko kwa studio, eh? Uko cool, kuishi maisha poa nini nini, niko huko juu nasema hii kitu si hata mimi naweza endesha kweli? Nasema bas. Hapo sasa ndio ndoto ilianzia. Hapo, hapo, hapo tu.
Okay. Okay. Clemo, now that unajua tunaongea na team nakumbuka.
Eh? Huh?
But then there are those people we used to watch on KTN, you're like, oh my God. Siku moja jamani ni kwa Nilikwambia nilikuwa tunaangalia sana Mombasa KTN a lot.
Pia unatamani uko pale pia.
Na nikakwambia kipindi ya Arts Scene hiyo. Ndio
Art scene. Yes, ndio hiyo.
ndo tulikujua wengi sana pale.
Hiyo sasa ndio ulikuwa unadili hapo na wasanii sasa.
Tulikuwa na deal na wasanii. Tulikuwa tunaenda ma exhibitions, concerts, hizo vitu zote tulikuwa tunaenda. Yani ilikuwa inabamba. Yani unajua hiyo time hakuwa na social media, KTN ilikuwa inapelekana na KBC. Hakuwa na station nyingine. So ilikuwa sasa saa hiyo ndio ilikuwa Pulse.
Tunawasoma kwa Pulse. Unasoma kwa Pulse sasa.
Pulse kwanza ilikuja baadaye.
Oh.
Kwa sababu Arts ilianza kama kipindi ya 5 minutes.
Oh.
Walipokuwa wanabadilisha studio wanatoka news ya 7 o'clock ya Swale Mdoe, alafu wanaenda show hii ilikuwa inaitwa Third Opinion. Zaid Vaji alikuwa anafanya hiyo show. So kabla wa change waingie show ya Zaid Vaji walikuwa wanaweka 5 minutes hapo.
Sasa hapo ndo unatokea.
Unatokea tu pa, una, pa.
Yote umeacha klabu Kiboko?
Inaisha. So tumeacha Club Kiboko, anaanza kuona huyu mtoto ameanza kuwa na ndevu kiasi, anasema hapana, huyu asikae na watoto sasa, aondoke.
Ameshazeeka.
Ashazeeka. Mpeleke pale anafaa.
Nataka turudi, nataka rudi nyuma kidogo team. So, aya, ndoto ilikuwa ya kuwa pilot, si ndio?
Ndoto ilikuwa kuwa pilot.
Ukaenda zako skuli, did you ever get a chance to go to college?
Well, so after Kangaroo School nikamaliza. Unajaribu kuapply kwenda inaitwaje hii mambo ya piloting nini nini, hawachukui, hakuna nani anachukua, si rahisi, nani anakueleza.
Aviation.
Hakuna mtu
Ulipita kwanza ndio uchukuliwe?
mimi nilikuwa na C.
Oh.
Ya, si wangechukua?
So hao walikuwa wanachukua mabi, hapana, wako wanachukua hiyo time, wako wanachukua.
Wangechukua.
Hawezi chukua. So hiyo inakupeleka nyuma kidogo.
Hiyo ingekuwa ngumu ndugu.
Uko na pesa?
Sijui, tuambie.
Hauna pesa. Hiyo unajua kuwa rubani mpaka uko na pesa, eh? Na mpaka uko na domob. Mpaka uko na domob.
Were you from what kind of a family ulikuwa umetoka wewe?
Mimi ni msee wa Eastlands. Ni hivyo tu. Eastlands. Eastlands ni hivyo tu. Hakuna story mob.
Tuko tuko tu.
Tuko na tunasonga na iko sawa, na nashukuru sana sababu enyewe Eastlando ni place poa.
Ni sawa, hakuna shida. Iko sawa.
Inspiration inashikanga, lakini ni wengi wametoka Eastlando na wametoboa.
Wewe uko mtoto ngapi kwenu kwani?
Si tuko watoto wanne.
Eh?
Mi ndio second born.
Oh.
Mi ndio second born, nafuata sistangu, alafu bro ananifuata, alafu kuna yule mdogo, dadangu ananifuata.
All right.
Yeah, so 2 boys, 2 girls.
So wakati mambo yalikuwa magumu kujoin now shule ya kusomea urubani, uliingiaingiaje kwenye media? Ulijipata vipi?
Sasa unakumbuka pale nilipokuwa, unajua nilipenda kuingia mambo ya urubani kwa sababu ya vile pilot alikuwa anasema, "Ladies and gentlemen, welcome aboard, blah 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 blah." Nikasema labda hii sauti naweza tumia.
Ah.
Ehe. Ndio nikajipata nimejipeleka hii shule inaitwa Kenya Institute of Mass Communication.
Oh.
KMC.
Mafans huko huko akina Abel Mutua.
Uh-huh.
Mimi mwenyewe
Unajua?
Huyu ni wa huko.
nimetoka huko.
Hata ndio hiyo sasa KMC nikaingia.
Ndio.
Sasa tusiende mbali. Kumbuka ile story ya Bible ya Lea na Rachel.
Tumeingia kwa Bible tena.
Tunasoma Biblia, saa zingine sio lazima tuburudike nini. Wacha mhubiri aingie hapo aongeze story. Rachel alikuwa ule mrembo. Mrembo alikuwa nani? Piloting.
Ah?
Aha.
Mrembo si alikuwa ule piloting. Mrembo ni rubani. Ehe. Alafu media alikuwa nani? Lea. Bas, sasa utahave kufanyia kazi Lea, which is media, 7 years niweze kupata huu mwingine.
Oh, tunahubiriwa sasa.
No.
Mnahubiriwa, Bwana Yesu asifiwe.
Nimekupata,
Amen. Ale,
Amen.
nimekupata.
tuko sawa, tuko sawa pasta.
Tuko sawa.
Nimekupata.
So media ikaingia na hapo.
Okay.
Bado na ile motisha kwenda kuwa Rubani.
Rubani.
Bado bado bado, lakini media iko hapa. Media nilijuana na watu wengi, nilikutana na sio wasanii pekee, businessmen, wafanyi biashara, nikaanza kutana na marubani, nikaanza kutana na watu wako kwa hii industry.
Okay. Obviously, yeah.
Wao ndio waliweza kuniwezesha kujua hapa na pale, ni kushikanisha hizo madots. Nilipomaliza mambo ya media, sikumaliza, sikutamatisha, bado waendelea. Si nilikwambia awali mimi nashikilia kamera, eh.
Yeah, umesema bado unaendelea. Yeah.
Hapo sasa ndio nikapata ile inaitwa force. Eh?
Aha.
Na nilijipata tu watu unazungumza nao, akaniambia kitu unaweza fanya, unaweza fanya, jiaminie.
Pilot sasa.
Mapilot wananiambia, we, hii kitu sasa imefika, umefika umri unaweza fanya. Story hata si sasa tusiongee ati mambo ya Max ama nini. Uenda Wilson Airport, tafuta shule utapata. Na hapo sasa ndio nikaanza kupata mrembo anaitwa nani? Lea, na huyo ndio rubani.
Okay.
Yes, mnahubiriwa.
Anaitwa Tim Njiru. Actually, juzi alikuwa anafanya conversation kwenye Twitter na ukashare maisha yako Tim, and he said that it's at 38 years. Alivyokuwa na miaka 38, that was about 3 years ago.
It's about, yeah.
Yes?
Yeah, yes.
Yes. Ule ambapo uliamua kwamba, you know what? Ninarudi shule ya urubani. When you are 38, no, ukasema unaanza tena. Kitu ambacho nilikuwa namueleza Clemo hapa tukiwa another show, ananiambia Clemo ananiambia kwanza tena. Nikamwambia inawezekana. Na ndio story ya Tim Njiru ambayo nataka tu uendelee kuisikiliza.
Okay.
Tim Njiru, ukaingia pale kwenye ukaingia kwenye KMC.
Twende kazi.
Kinaitwa?
KMC.
Kenya Mass pale.
KMC.
Unajua kuna KMC na kuna KIMC. So tutofautishe.
Tu tofauti.
Kuna watu wanyama,
Hii ni KMC.
Ile ya
kuna ya wanyama.
Athi River na hii hapa. So and you were you working while at school ama ilikuwa namna gani?
Yes, I was working at school.
Na nilikuwa nasema ulikuwa unafanya kazi hapa KTN na bado uko school ama ulikuwa unafanya namna gani?
KMC nilikuwa nafanya nilikuwa nafanya kazi nikiwa KTN, nilikuwa nimeanzia hapo na bado nilikuwa KMC.
Okay.
Yes.
All right. So maisha media, tuongee hiyo kwanza kabla turudi, the change.
Maisha ya media, wacha nisikudanganye, maisha ya media lualala.
Tuambie ukweli.
My friend. Ni burudani, ni sherehe, ni
Wasema kwako kwa amekunogea mbaya.
ai, nyi mnasema wale wako sai, sisi ndio tulikuwa tumebobea hizo siku.
Na hao ndo anzilishi sasa, kumbuka.
My friend, yani bash.
Alafu uko kwenye TV pia.
Of course.
Uko kwenye TV unasema una sura ni ile ile bado, eh?
Mauzo, mbona sura mauzo. Ukifika yani
Sawa.
ukifika hivi mahali wanaona sura yako wanakuambia pewa vile una
Mzee tupa tupa.
Unapewa na unapewa unajisahau, na ni wengi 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 sana kwenye hii industry yetu ya media. Wengi sana wamejiachilia. Wengi sana tunawajua, kuna wale tuwajui, lakini ni wengi sana wamejiachilia sana.
Wewe mwenyewe ulijikuta katika hiyo nafasi?
Sio sana kwa sababu nilikuwa na mentors.
Oh, really?
Nilikuwa na mentors. Mentors waliniambia vitu mingi sana.
Walikwambiaje?
Cha kwanza aliniambia one woman at a time. Ehe, si ati unarukaruka hapa kwa wale hapa kule.
Ah. Na ulifuata hiyo sheria kweli?
Mpaka leo hakuna simu inalia, si simu iko hapa, si siri.
Good.
Hakuna yote. Tusibishane hapa. Kilemba cha ukoka hakuna.
Bwana kama unajitetea.
Ati.
Bwana kama unajitetea.
Unajuaje kama umeweka flight mode?
Asijitetee. Lakini mafans ni wale wale. Si nyinyi mnajiona we Clemo na Mwende hapa, eh? Mafans ni wale wale. Media wapoa imeshika, ni kitu iliniwezesha.
So kwa ufupi burudani it was a great experience for you.
Media was a great experience. I love it.
Then why did you leave it?
You see, kunao wale wazuri walizidi kuzaliwa. Na ukikaa pale umeshikilia sana, hapana. The best time kutoka bash ni sale bash imeanza.
Oh.
Best time to leave a party.
Sungoje mpaka Bleki
Tangu lini?
Hapana, watu wako wanasema, kuna jamaa alikuwa hapa, alikuwa na perfume moja, manukato nini nini, alikuwa hivi, alikuwa anazungumza na sauti, alikuwa ule msee.
nakajitoa.
Hapo sasa ndio natoka. Kwa sababu ukikaa kwa ile party sana, utajipata wewe ndio na wakianza kuosha meza na kuanza kusugua floor na nini.
Ndio kufuma glass.
Wao ndio sasa ndio hapo. Hapana.
Clemosha kuta nini?
Toka party. Toka party saa zile party inaanza.
Si mpaka majogoo.
Usikae pale sana.
Si tumepiga mpaka si ndingi ndanga mpaka majogoo.
Patia watu wengine opportunity waingie kwa hii biashara.
Mpaka majogozi.
Mpaka majogoo waanze kuwika, hapana. Usikae pale mpaka asubuhi.
Was there a specific reason yako wewe kutoka?
There were very many specific reasons. Nilifika ile umri wa kusema sasa ninataka kufunga pingu za maisha. My friend. Ha. Hapo nitakuramba.
Hapo ndio itakuramba. Lakini si ati nina mauchungu na makasiriko zi. Mambo hutendeka, eh?
Oh, yeah?
Eh, mambo hutendeka. So nikasema wacha nipatie media ikae backseat kidogo, wacha nishughulike na mambo ya jamii, mambo ya family, vitu kama hizo. My friend, hakuna yule anakuambia ati sasa uko tayari ama umefika ile umri. Hakuna. Hakuna.
So wait a minute, you left media ndo ukaoa ama ulioa ukiwa kwenye media?
Mimi hapana, sikuwa nikiwa media.
Oh, okay.
Niliwacha tu nikasema wacha nipatie ile break kidogo.
Okay.
Hapo ndio nilianza kujisahau. Hapo ndio mtu jisahau.
So kusema uliamua uchukue break kidogo, ina maana umeacha kazi kwa sababu media si kwa sababu kazi.
Ni wengi, hiyo ni vile wasee kule mtaani wanasema ulitupa mbao.
So
Sasa mimi nilitupa mbao.
Oh, really?
Of course. Nikiangalia ile inaitwa hindsight. Wazungu wanasema hindsight. Ukiangalia kwenye hindsight nasema hapa nilitupa mbao, hapa nilianguka mtihani, kwa sababu ukiwa na famili yako, Waislamu wanasema jihadi yako ya kwanza ni uende kwenye kazi, uwekele kipaumbele kazi. Family pia itakuja, lakini ukijisimamia kama mwanaume, sana sana nazungumzia wanaume, sababu wao ndio wanajiachilia, hao ndio sasa the pillars in the family.
Yeah.
Wanaume wanafaa kushughulikia mambo yao kwanza, alafu hizi zingine zitafuatilia.
Mambo yao ikiwa ina maana familia, mambo yao ikiwa gani?
Mambo yao ni kama kazi, kujitunza,
Okay.
Hapa na kule, sio kwenda kujiachilia hivyo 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 hivyo. Sasa mimi niliweka family mbele nikajisahau.
Okay.
Hapo sasa ndio shida iko. Hapo sasa ndio tunaanguka mtihani.
What do you mean?
What I mean is,
Nataka uniambie what do you mean? Yani uliweka familia kupatia kipaumbele, wewe mwenyewe ukajisahau.
Yes.
Fafanua pale.
What that means is, naweza sema unajisahau Kiswahili inakuanga ngumu.
Say it in English, it's okay.
Okay. Okay. Well, I would say this way. When you don't put yourself first, yeah, you forget everything else. Inakuwa ngumu. Eh? The person who's supposed to lead a family is the man.
Oh yeah.
Yeah, mwanaume ndio anafaa ku lead family.
True.
Yeah? Lakini sasa kama mwanaume hayuko strong, hakuna familia atashikilia. Hakuna, hakuna, hakuna. So kama uko na kazi, shikilia hapo. Fanya kazi, hata kama una sweep, hata kama unatengeza chai, mwanaume ni kazi.
Kwako wewe kuliendaje kwani?
Mimi sasa nilisahau mambo ya kazi.
Ina maana
Nikasahau mambo ya kazi, naanza kusema oh baby baby baby. Saa zingine baby unamwambia baby baby, lakini umwambii kila saa. Sasa mimi nilikuwa napatia na bigger percentage, nasema baby baby baby, nasahau mambo ya kazi.
So uliacha kazi kwa sababu ya baby.
Baby, eh.
Na yeye akaa anaenda kazi, wewe uendi.
Yeye anaenda kazi, mimi siendi.
So uko umewekwa sasa.
Sasa ndio sasa naanza kuwekwa dakika 2, dakika 3.
Sasa hiyo ndio kitu hatuambii. Hiyo ndio kitu tunaye hatuambii vizuri.
Nyinyi
Hiyo tuambie bwana.
mimi nafanya tu baby baby baby, nasahau mambo ya kazi bwana, hiyo ni shida.
Tim, ndio kitu hatuambii vizuri.
No, nashindwa kukizungumza na Kiswahili, lakini pia Shembeteng naweza ongea.
Ongea Shembeteng jamani.
Sasa mimi nilikuwa na mlombotov kila saa. Najisahau. Na unajua kazi mpaka ufanye kazi, alafu mambo ya kulombotovu unafanya baadaye.
Baadaye.
So nini ilifanyika ukiwa na miaka 38?
38 ama 37.
What happened there?
Mambo yalisambaratika kwa sababu nilikuwa na lombotov hapa. Sasa unajua hata wale wanaekana wanakaa hivi wanauliza, sasa huyu mwanaume aendi kazi, afanyi mambo,
Saidiaje?
Utajisajili kivipi? Utajisort kivipi? How are you going to redeem yourself, my friend? Sasa kuna ile mvurutano, mvurutano, mvurutano. Si mambo inasambaratika. Ikaisha hapo. Mambo ya kulombotov ikaisha.
Ndo
Sasa nikajipata nikiwa peke yangu. Sina mbele, sina nyuma.
So ukaachwa kwa hivyo.
Tunaachana, mtu aachui. Mnaachana we. Unasema mambo ya kuachwa. Watu wachana. Kiini haikuwagi ati mtu mmoja, watu wachana.
watu wameachana.
Watu wakiachana ni hivyo, ukiachwa umeachwa, na ukiachwa achika, na ukiachana wachana, na maisha inasonga mbele. Sasa pale nilipokuwa nikikaa ndio nikajipata kwenye mambo hazikuwa poa. Coping mechanism ndio ile. Najiuliza maswali asubuhi, mchana, usiku. Sikuwa naweza kujisort.
Kwa sababu kumbuka kazi bado huna saa hizo.
Naanza kazi sina, nimeachwa, umeachana, zote ni kuachika, kwa sababu pia
Umeachwa ama umeachana, sorry.
Hamko pamoja.
Hamko pamoja hiyo yote.
Unajua tunacheka, but niko sure nilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwa sababu I mean, kuachana huwa haikuwagi rahisi.
Niambie, ni ngumu, yeah. Haiwi rahisi.
Kitu gani kilikupatia msukumo at that time, na je, ndio kipindi hicho hicho ulipoamua kuvuka boda na kuingia sasa kwenye upande wa urubani?
Hatujafika hapo bado.
Oh.
Mi nilikuwa mlevi kupindukia.
Oh.
Wacha nisikakudanganye. Na pia kuwa mlevi sio ile mlevi ati uko na watu mnaburudika sababu pale self esteem imeenda kabisa. Hauna ile motivation ya kuonana na watu. Hamna. Zi, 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 zi. That was not there. So hii mimi nilikuwa ule mtu nafungua chupa yangu, nakaa kwenye sofa, namaliza. Eh? Na ilikuwa kupindukia. Asubuhi nikiamka mapema najipodoa podoa, nakaa yule jamaa pia napiga marashi marashi, hawezi jua, unajua ina mask, hawezi jua huyu jamaa ako na ile. Na pia sikuwa nakunywa zile vileo hizi naona vijana siku hizi wanakunywa, ati ukifanya ha asubuhi ni hiyo harufu yaweza washa SGR. Hapana, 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 hapana.
Ulikuwa unakunywa zipi, ndugu yangu?
Zile hizo
Class.
Mzito.
Mzito.
Hapo yote huko kazi.
Siko kazi, lakini usisahau na marafiki Na jina.
Na jina, na jina. Na jina.
Hawezi enda kusema ati, "Oh, sina kazi."
Mtamnunulia.
Mtamnunulia. Mtazirusha kwenye meza, zingine nitabeba, zingine nitaenda nazo nyumbani, na hizo nikifika nyumbani najifungulia peke yangu chwa, napiga moja mbili, naamka. Sina kazi, naamka asubuhi naonana. So it got to a point where mambo nikajiuliza sasa hii maswali yote, kwani nakuwa nikiishi nikinywa kila siku? I need to find myself.
Oh yeah.
Na saa hiyo niko peke yangu, nikajiuliza maswali, nikajiita mkutano.
Jiita mkutano.
Very nice, Clemo. Unamsikia huyu? Nakaa umejiita mkutano once in a while, ama uko karibu.
Ako karibu, ako karibu. Anytime.
Nikajiita mkutano, nikajiuliza maswali. Tim, uko peke yako, uko na time. Ni nini haswa umekuwa ukitaka kufanya ukiwa mdogo?
Oh yeah.
Ni nini haswa umekuwa ukitaka kufanya maishani? Nikaziandika chini. Na saa zote ukiwa na shida yoyote, msikilizaji popote ulipo, whenever you have an issue na kitu kimekupatia ile changamoto, take a piece of paper, chukua karatasi, divide into two, andika zile on one side, andika zile vitu ziko for you and the things that are against you. Sasa mi nilipojiita mkutano, nikaandika zile things that are for me na zile vitu ziko against me. Nilijipata zile vitu ziko against me ni kama tatu nne. Zile vitu zilikuwa for me zilikuwa nyingi. Sasa hapo nikaanza kushughulikia na kuzingatia hizo vitu ziko for me, and I went for it.
Ah. Ah. Oh, nice.
Za kwanza nikaanza kusema niko na wazazi, hiyo ni baraka.
Oh yeah. Oh yeah.
Niko na marafiki wa dhati, wale wako wale wanaweza nipatia ile inaitwa motisha, wanaweza nipatia encouragement, wanaweza nipatia challenge. Nikajifungua na zinginezo.
Okay.
Then I went for it. As I sat down, one of the things I wrote down was childhood dreams.
Ah.
One of them was what? Kuwa rubani. Sasa hapo ndio nikaanza sasa kujiuliza maswali, nikasema okay, basi wacha nianze kutafuta wale wanaweza nishikanisha nifike hapo na pale. Na nilipofika hapo, sikuwa pabaya, kwa sababu pia usisahau hizo enzi za Lombotov, nilikuwa na kamera, nilikuwa na gari mbili, mi msanii, mtu wa kushikana na msanii. Unajua vile wasanii hupenda kuoneshana, leo naendesha Mercedes Benz, leo kesho naendesha sijui Toyota, kesho nilikuwa na magari, nilikuwa na zile unaweza sema assets. Hapo sasa ndio nikaanza. Usisahau watu wakiachana, watu wachana, ni msimu sio poa.
Yeah, obviously.
Na pia inakuachana vitu nyingi sana, debts, madeni ndio hizo nyingi. Sasa hapo ndio nikaanza nikasema wacha nijipange, na nikasema niendelee nianze kulipa madeni. Nilipolipa madeni nikaingia shule 38.
Hapo kwa madeni nataka tuje sasa.
Nikaamka. Ehe.
Tulikuwa tunaongea hiyo leo. Tulikuwa tunasema wewe ni type gani ya watu. Kuna wale madeni watalipa akipata pesa.
Wale mpaka msumbuane.
Kuna ule lazima umpeleke kwa chief. Kuna wale ambao lazima umweke kwa mtandao.
Naweka kwa mtandao.
Na kuna wale ajali.
Namwanika.
Ngoja tueleze hiyo season, kwa sababu unakuta saa zingine, people don't know how to deal with data. But you were telling me hapo kwako wewe ulijifunza vitu viwili vitatu.
That's right.
Now Tim Njiru, unaniambia kwamba madeni.
Twende. We, wachana madeni. Hata ile ya Fuliza siko baya, eh? Lakini
Uliingia kwa madeni kivipi?
watu ingia kwa madeni kwa sababu ya vitu tatu. Kwanza, mambo badilika. Unaona sasa taxes zimepanda, hiyo ni inflation. Hiyo itakuingiza kwa madeni kama hujajipanga. Pili, kuingia hii mambo ya lifestyle haujiwezi nayo.
Wewe unaishi kitongojini, unataka kuishi maisha ya hawa wengine, hawa mawashwash na wengineo. Hiyo itaingiza kwa deni. Tatu ni gani?
Kabla.
Kuna kwanza tumesema ya wash wash na nini, you want to live a life that's not yours. Yeah, lifestyle.
Yeah. Hauwezi afford.
Na watu maarufu kunakuwa na hiyo changamoto sana, hiyo
Pressure.
Sana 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 sana.
pressure.
Kama ni msee wa mtaa, baki mtaa. Sisemi ubaki mtaa. Cut your coat according to your cloth.
Okay.
Usijaribu kushindana na ndovu kupelekana.
Ni hiyo ingine.
Hiyo maneno hiyo ingine.
So we madeni alikufikisha wapi sasa?
Madeni ilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi. Nilikuwa naona kitu kama milioni 3 hivi nadaiwa.
Nadaiwa.
Usisahau niko na gari nimeshanunua, benki wanaona sura.
Na si mkopo wa gari, na si mkopo wa gari huu tunazungumzia.
Ni mkopo.
Wa gari.
Wa gari. Okay.
Nimeenda bank, wananiambia bank. Naambia bank mimi ni Tim Njiru, simnipatie gari.
Jina kubwa.
Jina kubwa, jina la utata kabisa. Mimi ni yule msee. Niyo ni moja. Niko na madeni ya magari. Maisha ndio imebadilika. Kujiingiza kwenye mambo ujiwezi.
Kazi ndio hiyo sasa.
Kazi ndio hiyo. Ai, haingeweza.
So how did, no, you see, tunazungumzia kuhusu hayo mambo. How did you solve the debt? Na ukapata hela ya kwenda shule ya pilot, ya aviation, sorry.
Twende kazi. Twende kazi. So kitu cha kwanza, ukishajiita mkutano, anza kuangalia ni nini unaweza ni nini hautumii.
Okay.
Mimi nilikuwa na TV kubwa sana. Hiyo nikauza mara moja.
Mara moja.
Anza unajua deni deni hata ukiwa na kubwa ama ndogo, anza kulipa deni yako moja ndogo ndogo. Kama kuna deni ya shilingi 5 na Clemo hapa mlipe. Kama niko na shilingi zako 40, anza kulipa na 10.
10.
Itaanza kupatia ile inaitwa motivation.
Okay.
Ukishapata motivation pia unaanza kupata ile inaitwa drive. Drive pia inakupatia ile unaanza kuwa ule mtu anaweza kaajiriwa. Kwa sababu desperation shows. Ushaenda kuapply for kazi, anakuambia wewe hujiwezi. Unajiuliza ni nini sijiwezi? Kwa sababu you look desperate. Ukiwa mtu ako na confidence, kazi utapata hata kama uko na shilingi 2 kwa mfuko. So hapo sasa ndio nikaanza kubuild confidence. Na confidence huanza kukuja saa zile confidence kuja na vitu ndogo ndogo.
Okay.
Sio vitu kubwa kubwa. Usikuje rahisi akuja kuambia ati sasa waweza fanya kazi zi. Motivation comes from within and it comes from the small small things.
Okay.
So nilianza kuuza vitu hapa na pale, TV nimeuza. Hiyo gari ndio hii, niko na gari mbili, mbona natumia gari mbili? Si wacha niuze ile kubwa sana. Nikauza hiyo.
Haukuogopa kwa sababu unafikiri changamoto ya watu wengi ambao labda wanajulikana maarufu huwa ni ile what will people think of me?
What will people think of me? Tunalala nao? Hatulali nao. Tunaoga nao? Hatuogi nao.
Amefika mwisho.
Bas, so
Alikuwa amefika mwisho huyo.
what will people think of me? Hiyo ni bahati mbaya.
Maanake hiyo ndio changamoto kubwa basi.
Yeah.
Ai, ilifika hapo. So tunakaa nayo kwa matatu, gari haina mafuta, utafanya nini? Utahave kusonga, you have to keep on moving.
Okay.
Lakini sasa when you ausikilizi hizo za watu, unajisikiliza wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, tumbo ni ya nani?
Yako.
Ni yako. Hiyo tumbo iko na kioo, iko na dirisha. Bas, ni kila chumvi na ugali kila siku nitakuwa nimekula. Wala atakula kuku na hizo vitu zingine mapochopocho, bado watu wameshiba.
Bado tumeshiba.
Si ndio?
So kurudi shule tuongee hiyo kwa sababu ya muda pale naona umekaa kinyume na sisi. Kwa sababu pilot school is not like you said yourself. It's not cheap.
Pilot school is not, it's not.
It's expensive.
You need the money. You need the money.
Ulitoa wapi?
Nilifanya kazi. Kazi nimefanya. Nimeuza mbwa za wenyewe. Nimekuwa tour guide. Nimefanya kazi yangu ya media.
Ulikuwa unauza umbwa?
Mbwa za wenyewe. Ati hey, I have these puppies, can you sell for me?
Fanyaje?
Nauza mbwa. Kuna zile mbwa zinaleta pesa nyingi sana. Hiyo ya juu ya macho pia unachukua. Hivyo hivyo hivyo. And you see flying, the money that you pay for flying, you're paying per hour. So ile ya juu juu unaekelea. Alafu sasa tena wakati nilipoanza flying, haikuwa ati pesa juu kwa sababu mafuta ilikuwa imepanda.
Okay.
So I would take my money, hedge it. Unaweka, unaweka, unaweka kabla uanze shule. Hiyo ni kitu naweza kaambia watu wengi sana wanataka kufanya flying. If you know that you want to do flying, chukua hizo pesa zako zipeleke shule. Nyamaza. Tulia kwanza. Usikuwe na ile mahemeheme ya kukimbia hapa unataka sasa nuanze haraka haraka zi. Hedge your fuel. So I hedged, hedged, hedged. Nachukua kidogo naweka. Shilingi 5 2,000, 3,000, hivyo hivyo hivyo, unaweka, unaweka, unaweka. Madeni ndio hayo yameanza kupungua, kazi zimeanza kuingia hapa na pale. Nilijipata nimeanza kusonga sasa vizuri. Na nilipomaliza madeni sasa, hapo sasa ndio nilipata ile inaitwa motisha. The big job started coming.
Okay.
Eh? Job za 5,000, 10,000, 30,000, kidogo kidogo. Hiyo unaenda ukijaza, unajaza, unajaza. Tena usisahau nyumba, nilitoka ile nyumba kubwa, nikaanza kuishi kanyumba kangu kadogo. Sitaki TV. Unaanza kuishi maisha ile unajiweza.
Okay.
Yes, you cut your coat according to your cloth, and that works perfectly well. Nimejipata nikisoma vitabu, nimejipata nikijumuika na watu na kusikiliza maisha yao vile inasonga. You become more or less like someone who motivates them.
Tukirudi pale nyuma kwa you said kwamba you are drinking a lot, eh? Kwa sababu hiyo pia huwa ni changamoto for some people to cut down now or na hiyo starehe.
Yes, it is. Yeah.
Kwako wewe ilikuwaje? Nini hii? Did you have to do rehab? Did you have to, you know, what exactly did you do? Ulifanya nini?
I have mentors. I have great mentors.
Okay.
Mentors watakuambia, unajua mentor atakuambia kitu moja, ile unakunywa utapeleka choo. Yeah. Whether it's expensive or not, it's still the same thing. You're just wasting your money. Yeah. You just need to know that this is not the most important thing. Na ukienda unajua ukiwa umri wa 25, 26, 27, these things don't really affect you health wise. Yeah. And as you grow older, yaweza fanya maneno. Uzuri ni kwamba maini sasa, ni wengi tumeona wakijipeleka, like drinking themselves to the coffin.
Maini.
Wengi, wengi, wengi. Na hii mambo ya kata maji si lazima. There will always be birthdays every day. Si lazima upige maji kila siku everything in moderation. Sisemi ati sasa wenye kuuza vileo, hapana, lakini kuna hizi vileo za Kariobangi, wamekelea vitu zingine hazieleweki, unajipata uko na hangover
Lakini unapiga kwa hivyo vitu bado ama uliacha kabisa?
Ah, hizo haziko.
Ah.
Hizo haziko, hapana.
You don't drink anymore?
Sinywi. Man, when was the last time I drank?
Oh, okay.
It's been a minute. Yeah, it's been more than what? 9-10 months?
Okay.
So it's once in a very blue moon. Na nile mnasema, oh, kuna sherehe hapa, sijui, oh, sijui amepata mtoto nini.
Ah.
But one glass of wine and you're done.
Clemo.
Yeah.
Huyu ni mpigaji huyu. Huyu ni mpigaji.
Hapana, achana na drink.
Ah, tunamaliza show, unaweza tu kama kumkaribisha mahali.
Huyu siku umesema kwani yule roho alikutoka?
Hapana.
Ah, ni kama ametoka, maanake hiyo inspiration nimepata, nimeona ni
Mi sinywi.
Sasa tembea na mgeni.
haiwezi.
Hamna, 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 hamna.
Mwanzo vile nimekuwa inspired sioni.
Lakini changamoto sana huwa kwa vijana. Men mostly, they need to call themselves to a meeting. It's as simple as that.
Okay.
Hii mambo ya kuoneshana ati wewe ndio kila kitu, no, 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 no. Leo waweza kuwa the cock of the walk. Kesho you'll be the feather on the tail. Umesikia?
Hiyo kizungu ndio wenyewe sasa.
Okay, wacha niseme, you like it like that, yeah?
Ah, no, I like it like that.
Yeah. So tusianze kushindana ati mnapimishana nguvu ati nani atakunywa kushinda mwingine. Kinacho mwanzo wana mwisho, wachana nayo. We focus on yourself.
Okay.
That's the most important thing.
Tim, unaongea maneno mazuri sana. Hata sitaki jamani, watu wa simu naona mnapiga tayari. Like what I would want us to do, kuna watu wengi they're in that space wanataka kutransition, from one area of their career to another, to a new field.
Yeah.
Kuna watu wengi labda wako in that space labda pia ya divorce and stuff like that.
Yeah.
Wangependa hata kuzungumza na wewe zaidi, wapatie mitandao yako ya kijamii where they can reach out to you, alafu kisha tupatie maneno ya mwisho.
Okay, twende hivi. You can find me at Tim Njiru, TIMNJIRU, kwa zote, Instagram, Twitter, Facebook, yoyote tu niandikie. I'll have a chat with you. Lakini kitu naweza kuambia ni, you might not see the entire stairway. Unajua stairs wana steps nyingi sana.
Ah. True.
But it is very important to take the first step. Saa zingine weza kuwa uko kwa ndoa haikufurahishi, weza kuwa ina career haikufurahishi, inakufurahisha kipesa, lakini it doesn't give you that motivation. It's as good to just take that step aside.
True.
Take that step aside. Yeah, si lazima. Maisha ni yako.
Niambie, are you Like unasema kwamba sahii unafanya ile kitu inaitwa accumulating hours.
I'm accumulating hours, yes, to get my commercial.
Ndio upate nini hiyo. Tueleze hiyo process kwa wale watu ambao wafahamu.
Okay, sawa. Ukianza urubani kuna ile inaitwa private pilot license, PPL. Na kupata PPL labda kuwe na, si labda, ni lazima uwe umekamilisha hours kama 40, 45. Alafu kuanzia hapo unaendea ile leseni ya CPL. CPL lazima uwe na hours 200. Ukishapata hiyo CPL license, sasa weza lipwa kuendesha ndege. Mimi na build hours zangu pale Wilson Airport na ni mahali mzuri sana. Ukitaka kufanya urubani hapa Kenya ndio mahali mzuri. Kwa sababu kuna mambo nyingi sana.
Oh, really?
Well, ni wengi sana wanaenda US, wengi wanaenda Afrika Kusini kufanyia mambo. Lakini usisahau pia flying is not just about touching knobs, ati kushikashika buttons hapa na pale. Ni kujuana na watu. Kuna watu nilikutana nao nikianza, sasa hao ni marubani Jomo Kenyatta Airport, na labda ule jamaa alikuwa watchman pale. Huyu jamaa wa security, kuna wawili watatu nimewaona wakiendesha ndege Jomo Kenyatta. Ni watu umekutana nao, ni watu wajulikani wako hapo.
Really?
So for social ni kitu mzuri kufanyia Kenya, kwa sababu pia ukifanyia huko majuu, ukuje huku, you'll have to convert that license ili uweze kupata CPL, commercial pilot license.
Wewe bado How long do you have to go kabla upate hiyo commercial?
Ni pesa.
Ni, oh.
Ukiwa na pesa, even in 3 months you can clear it.
Huh.
Okay.
But on average it takes about 3 to 4 years to train a pilot.
Okay.
Yeah, wale wana pesa umaliza na 1.5 to 2 years very very quickly. It's very simple. Kwa sababu unaingia unaanza ukisonga. Kuna exams utahave kusit for, zile pia nazisomea kwa sasa, ndio unaniona nikitembea na karatasi na kalamu na iPad pia.
Okay. Yaani wewe unatembea na
Unasomea hizo exam kwa sababu Kenya Civil Aviation wataki kujua wewe ni nani. The difference between media na fly ni kwamba media utahave kuuza sura. Mwenye ako na sura imepakwa vipodozi sana ndio anaonekana sana, mwenye ako na kelele sana ndio anawekwa pale. Lakini flying, it's about merit. Can you fly the aircraft? Haijalishi kama wewe uko na, wewe ni sura imekaa kama kitu ingine, hapana. Si sura pale, si sura unauza, ni kama waweza endesha ndege, endesha.
Na anaitwa Tim Njiru. What nimependa kuhusiana na story yake ni kwamba alijaribu kufanya hivyo when he finished high school, ila grade ilikuwa ni C, haingempeleka mahali. Fast forward 38 years later.
20, 20, 27 years later from my dream, I mean, I'm here and I'm so grateful. Na pia usisahau, it's not too late, kwa sababu sahii I'm 42 turning 43, na umri wa commercial pilot wa retirement ni 65 years of age. So I have a whole life ahead of me to enjoy.
So you still have All right.
Yes.
And we are proud of you.
Well, thank you very much.
Congratulations.
Asante.
Tuko mbele pamoja.